Fulani kwa ajili ya kutimiza malengo fulani ambayo yamekusudiwa katika kundi hilo. Kiongozi anakuwa na malengo fulani ya kuyatimiza katika uongozi wake.
Amina. Ninashukuru kwa hizo maana, Bwana awabariki sana. Sasa leo tutaenda kuangalia hatua tano za uongozi. Hii haijalishi wewe ni kiongozi sehemu gani, lakini kuna 5 stages of leadership. Kwa Kiingereza wameziainisha kwa kutumia PPP. Kwa hiyo ni P5 za uongozi, 5 P's of leadership. Na ya kwanza inakuwa ni position au nafasi au cheo. Cheo kama pastor baba. Pastor ni pastor cheo, pastor cheo.
Cheo.
Cheo. Sawa. Kwa hiyo kuna position. Alafu inayofuata baada ya position ni permission, yani kibali. Inayofuata baada ya hiyo ni production, yani uzalishaji. Na inayofuata baada ya hiyo ni personal development. Na ya mwisho kabisa ni kilele au pinnacle.
Samahani, hebu naomba urudie hizo P5.
Ninarudia bado nitaanza kusema na maelezo yake. Sasa nimetafuta notes zangu nilizoandaa kwa Kiswahili sijaziona, naona kama sikuziruhusu kuambatana na mimi leo. Lakini nitatumia zile za Kiingereza zilizopo. Kwa hiyo nitasoma kwa Kiingereza afu nitafafanua kwa Kiswahili pia ili wote tuweze kuzipata. Hizi ni level 5 za uongozi ambazo ukizijua na zinategemeana, ziko interrelated and interdependent. Moja inategemea nyingine. Kwa hiyo ilivyo mtiririko, huwezi ukaanza na ya tatu ikawa ya kwanza. Ni lazima uanze na ya kwanza mpaka ya mwisho, maana ziko kwenye mtiririko. Ya kwanza nimesema ni position. Nitasoma maelezo alafu nitasema kwa Kiswahili. Kwa hiyo kwa wale ambao tunasikiliza hii lugha, tuna uwezo wa kusikiliza pia. Position ni level ya kwanza. This is the lowest level of leadership. The entry level, if you will, is position. Is the only level that requires no ability or effort to achieve. After all, anyone can be appointed to be in a position. While nothing is wrong with having a leadership position, everything is wrong with relying on that position to get people to follow. That's because it is only works if you have a leverage such as job security or a paycheck over your followers. At level 1, people only follow if they believe that they have to. Nasema kwenye ngazi ya kwanza hii ya position au nafasi au ni cheo, hauhitajiki kupambana sana ili watu kutambua. Maana sasa hivi ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, wao wamekubali wamekataa, lakini kwa kuwa umeshapita utakuwa recognized kama mzee wa kanisa. Hicho ni cheo. Kwa hiyo kanisa litakutambua kama mchungaji ukipelekwa kama mchungaji wa kanisa au wa mtaa. Huyu ni mchungaji kwa cheo chake. Na watu hawana chaguo zaidi ya kukufuata kwa sababu ni nani? Ni mchungaji wao. Kwa sababu kwani ni sehemu zote ukifika unakubalika. Hata usipokubalika, hata kama hujaongea kitu. Akaja mchungaji mpya hapa akatambulishwa, huyu ni mchungaji mpya wa mtaa Meru, mkimuona huyu ni mchungaji wenu. Hata kama unamchukia ni mchungaji wenu. Hapo bado hajafanya chochote. Na kama ukimpenda umempenda kwa kumuona. Hii ni level ya kwanza. Cheo. Hatua ya kwanza ni cheo. Na anasema people who remain on the position level may find it difficult to work with volunteers. Why? Because position does not automatically result in influence, and volunteers are aware that they don't have to follow anyone. They truly only follow if they want to. Nafikiria maelezo yameeleweka, kama si kwa wote, kwa baadhi ya watu, kwamba kwenye level hii ya pili, kwenye level hii ya kwanza ya volunteer, anasema kama ukibaki hapo pekee hautakuwa na maendeleo, hautakuwa na impact au matokeo kwenye uongozi wako, kwa sababu ni katika nafasi kama hii ambapo watu hawana kingine kwako zaidi ya kwamba wanakujua kwa cheo chako. Lakini anaendelea kusema, But the news is not all about this level. It is a prime place for you to begin investing in your growth and potential as a leader. Use your time at this level learning to lead yourself through priorities and self-discipline, and you will be ready to move to the next level. Ametoa uangalizi kwamba ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi kwa cheo chako, kuna kazi ya kufanya ili usibaki hapa. Na mambo ya kufanya ni kujiongoza kwanza wewe mwenyewe. Kama utachaguliwa kuwa kiongozi alafu wewe mwenyewe huwezi kujiongoza, kuna shida. Lakini jambo lingine analosema, uwe na nidhamu binafsi, ujifunze kuwa na nidhamu. Nidhamu ikijumlisha pia kuwa na self control. Kama ni mchungaji, ujue ethics zako, ujue mipaka yako, kila utengeneze core values kwamba mimi unaweza kunitoa kunifikisha mpaka hapa, lakini kuvuka huu ukuta huwezi. Kwa hiyo hata watu wanakujua kwa misimamo yako. Watu wapo watakao kupenda, lakini kama unasimamia kwenye kweli. Kwa hiyo ili usogee kutoka kwenye hii hapa, kuna hatua unazotakiwa kufanya. Ujue kwamba niko hapa kwa cheo changu, lakini with no background. Background. No any touch. Sijamgusa yeyote. Wameniitikia kwa sababu ni cheo changu nilicho nacho. Kwa mfano tukichagua rais Tanzania, tukichagua rais hajafanya chochote bado, tunamtambua kama rais wetu. Ila ili tumtambue ni baada ya kuanza kufanya. Tunasema sasa, hata ukianza kumuelezea unasema nimemuona akifanya kitu fulani, nimemuona akileta maendeleo fulani, na hapo kunakuwa na progress. Ya pili, level ya pili ni permission, kibali. Level 2 is based on relationship. Hii hatua ya pili inahusiana zaidi na mahusiano ambayo uko nayo, na haya yanatengenezwa ukishatoka kwenye level ya kwanza, unaanza kutengeneza mahusiano na watu, kuwafahamu watu wako mmoja baada ya mwingine. Kwa kama umepewa idara fulani, lazima wajue watu wako na utengeneze mahusiano nao. Anasema at this level people choose to follow because they want to. In other words, they give the leader permission to lead them. To grow at this level, leaders work on getting to know their people and connecting with them. You can't lead without people, which means you need to learn to keep people if you want to lead well. Kwenye hii level anasema unatakiwa kutengeneza mahusiano na watu, kwa sababu ukija tu ukaishia kuwa mchungaji, unajua kuna baadhi ya viongozi wanawatumia watu kama vitu. Sijui kama naeleweka. Pastor, sijui naeleweka. Ukifanywa kuwa mchungaji mahali, washiriki wako au wazee wa makanisa au wakuu wa maidara unawatumia kama vitu. Wakati ambapo unahitaji taarifa ndo unawasiliana nao. Huu wakati mwingine huwezi kuwapigia simu uambie, alo, mmeamkaje hapo nyumbani mzee wa kanisa? Au mkiwa huku ndani mko kwenye baraza moja, ni mpaka usikie kuna kikao cha baraza ndo message ya karani itaingia kwako. Lakini wakati mwingine huu kila mtu yuko na mambo yake. Ndio haina uongozi. Sasa kwenye hii hapa unatengeneza mahusiano. Umeshanifahamu kwa cheo changu, cha pili naanza kutengeneza tufahamiane. Unaendeleaje nyumbani? Watoto wazima, mke, familia, tunajenga mahusiano. Kwa hiyo unaanza kuona huyu mtu ni rafiki. Kwa hiyo ukimfuata ni kwa sababu una sababu, huyu mtu amekuwa rafiki kwangu. Tengeneza kibali na watu wakupatie kibali kuingia kwenye mioyo yao. Hii ni hatua ya pili, na maelezo ya mwisho kwenye hatua hii anasema, when you like people and treat them as individuals who have value, you begin to develop positive influence with them. Trust grows, which usually leads to respect, and the environment becomes much more positive, whether at home or on the job, at play, or while volunteering. Level 2 is where solid, lasting relationships are built that create the foundation for the next level. Ni katika wakati kama huu una uwezo wa kutengeneza ngazi za kupanda kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana kama unaweza kuinfluence mioyo ya watu, unaweza kuwashawishi wakakubaliana na wewe. Najua ukiwa umechaguliwa tu kiongozi hapa, tuseme ni mchungaji, umesimama hapo kuambia watu toka nje kwanza, cha kwanza atakuangalia.
Mbona anatuzoea? Hatukujui. Lakini mmeshakuwa marafiki, hata ukiongea nao, cha kwanza anaheshimu huyu mtu, ni tumekuwa marafiki na namchukulia kama ndugu, si tu mchungaji kwa maana kwamba amefika hapa, si tu mzee wa kanisa, sio tu mkuu wa idara, si tu mwalimu wa kwaya, lakini tuna mahusiano. Kwa hata ukiwa mwalimu wa kwaya, watu wako sio mkutane tu hapa. Saa nyingine unawapigia simu wanakwaya wako, wana tatizo, unawasiliana nao, unawatembelea nyumbani, unatengeneza mahusiano. Na haya yanakupa hatua ya pili. Hatua ya tatu ni production au uzalishaji. Production. Anasema the best leaders know how to motivate their people to get things done. And getting things done is what level 3 is all about. On this level, leaders who produce results build their influence and credibility. People still follow because they want to, but they do it because of more than the relationship. People follow level 3 leaders because of their track record. Ni katika wakati kama huu, wakiwa wameshakuwa na mahusiano na wewe, una uwezo wa kuanza kuwafundisha, kuzalisha, au kuna vitu umeshavitoa kwao vinavyowajenga na kuwaandaa. Kwa hiyo tayari huyu nimemjua kwa dhamana ya cheo chake, lakini pili tumekuwa na uhusiano naye, lakini tatu ana kitu ameshawahi kufanya. Kwa hata akiongelea atasema nimeona amefanya kitu fulani ambacho kimenigusa, nimeona amefanya kitu fulani naweza kumfuata. Kwa hiyo hata akikufuata ana sababu. The production level is where leaders can be change agents. Work gets done, morale improves, profits go up, turnover goes down, and goals are achieved. The more you produce, the more you are able to tackle tough problems and face thorny issues. Leading and influencing others becomes fun because when everyone is moving forward together, the team rises to another level of effectiveness. Hapa ni wakati ambapo kiongozi anakuwa wakala wa mabadiliko. Na ndio maana mwanzo nilitangulia kusema uwezo ukaruka stage. Uwezo ukaanza na stage ya production alafu ukarudi kwenye position. Nafikiri mnaiona kama inavyoenda. Natoka kwenye position, nakuja kwenye permission, unakuja kwenye production ili uweze kwenda kwenye stage nyingine zaidi. Kwa hiyo kwenye production ni sehemu ambapo una uwezo wa kufanya mabadiliko kwa watu kwa kuanza kufanya wewe. Unajua kama watu wameshakupenda, na hii ya kwanza kupendwa inatengenezwa kwenye level ya pili. Ukianza sasa kufanya na wao watafanya kwa sababu wanakuona unafanya. Na ukifanya unafanya nao. Kwa hiyo hichi ndio kipindi cha uzalishaji. Unatengeneza watu lakini unatengeneza vitu. Hata unavyoongea watu watapenda, kuna maneno yanayogusa, una matendo yanayogusa. It's important to note here that the goal with the five levels is not to move away from one level to grow to a new level. Instead, these five levels of leadership build upon each other. In other words, level 3 leaders still need to do the things that make level 2 happen. They just add level 3 strategies to the mix. And as they become effective at level 3, they are all ready to layer on the goals of the next levels. Sema si swala la kukimbia tu ili nifike kwenye level fulani ya mwisho au level ya 5 au level ya 4, ila ujue tu level ya tatu itategemea sana na ulioyafanya kwenye hatua ya pili, na itategemea pia kwenye hatua ya kwanza. Maana kama hauna cheo, mimi siwezi nikaja hapa sasa hivi nikaongea maneno ya mzee wa kanisa, kwa sababu mimi sio mzee wa kanisa. Lakini kwanza inaanza, ninapewa cheo, position inanitambulisha, ninasogea kwenye level ya pili, ni nini?
Permission.
Permission. Kwa hiyo hii nikiwa nishatambulishwa naweza nikapata permission kwao. Wananikubali kwa nini? Kwa sababu mimi ni nani? Ni kiongozi wao, nimetambulishwa kwao. Kwa hiyo hata nikianza kujenga mahusiano yanatangulia kwanza ya mzee wa kanisa na mshiriki, mkuu wa idara na mwanachama wake, alafu inafuata urafiki. Lakini ya kwanza kuna kile cheo. Kwa Kwa hiyo pia hii ya tatu itategemea ya pili, production itategemea pia na permission. Wameshakukubali. Sasa ukisema twende tukafanye, wanafanya. Ninafanya jambo fulani, wanakuruhusu ufanye. Level ya nne ni people development, maendeleo ya watu. Level 4 can be summed up in one word: reproduction. Reproduction. Your goal at this level is to identify and develop as many leaders as you can by investing in them and helping them to grow. Ushakuwa umetoka kwenye level ya kwanza, ya pili, ya tatu, production, unafanya vitu vinaenda, mnafanya vitu vinaenda. Kinachofuata sasa hivi ni kuwatengeneza watu kama wewe. Na kuna watu wanasema kwamba kiongozi mzuri sio yule anayesifiwa kwamba unafanya vitu vizuri, ila ni yule ambaye hata asipokuwepo ameacha watu ambao wanaweza wakafanya vizuri kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba kama umechaguliwa kwenye idara fulani, hakikisha kwenye hawa wanachama ambao umepewa, unapomaliza uongozi wako umeacha watu kama hao. Nimependa hubiri la asubuhi. Paulo alipoona anamaliza, anajua kuna kijana ambaye amemwandaa anaweza akafanya majukumu yake ya kichungaji. Naye alikuwa ni Timotheo. Kwa hiyo kuna angalau mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hata kama atafanya zaidi yako. Sasa changamoto moja hata ndani ya kanisa saa nyingine vinaingia vita vya duniani. Ukimwona Pastor Wabea amefanya vizuri na huenda alikuwa chini yako, unachokifanya cha kwanza ni kumkandamiza, kwa sababu unahisi huyu atachukua umaarufu wangu, huyu nilishapendwa na watu, huyu atafanya hivi. Akisimama labda kama kwa sababu tuna karama tofauti pia. Kwa hiyo utakapompalilia huyu mtu akawa vizuri, usitegemee atafanya kwenye vile viwango vyako tu, anaweza kuzidi kulingana na karama ambazo Mungu amembariki ndani yake. Usizuie, kwa sababu mwisho wa siku huyu popote atakapoenda, hata kama hatakuambia, lakini atajua kabisa wapi nilianzia, nani aliyenipa hatua ya kwanza kufika hapa nilipo. Kwa people's development na people development, kuwasaidia watu wako waweze kufika mahali, kuwa kama wewe au zaidi yako. Kama una material yoyote ambayo anaweza kuwasaidia, wape ili na wenyewe wakafanye zaidi. The reason is simple. When there are more leaders, more of the organization's mission can be accomplished. The people you choose to develop may show great potential for leadership, or they may be diamonds in the rough. But the main idea is the same. When you invest in them, you can produce yourself. Sema panapokuwa na viongozi wengi, pia maendeleo ya taasisi yanakuwa makubwa zaidi. Kipindi cha nyuma nikiwa na hudumu kama karani wa kanisa, kwa miaka niliyohudumu kwenye kanisa langu, walileta sera, ni ndani ya hicho kipindi bado nikiwa na hudumu, walileta sera kwamba karani wa kanisa anatakiwa ikiwezekana achaguliwe mfululizo, ila wasaidizi wake wafanyaje ndio wanaweza kubadilishwa, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vipo. Akija mwingine fresh, hajawahi kuwa hata msaidizi, panakuwa na changamoto. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kwenye nafasi ambayo nipo natakiwa kutengeneza wengine. Changamoto inakuja kwamba wakati ambapo wamenipa hivyo, wamekupa na cheo kingine cha ushemasi, mkuu wa mawasiliano, mkuu wa mipango. Na hofu ninayoiona, maana kugawa uwezo nilionao kwa watu ni kitu ninachopenda zaidi. Kwa hiyo ninachokiona, sitamani kuendelea kushikilia hivi vyote kwa muda wote. Nataka nitengeneze watu. Una uwezo wa kuandaa hata kamati za sehemu yako, hata kama wako kwenye sehemu nyingine, ili uwarithishe kile kitu ulichonacho, waone ukifanya, mwisho wa siku uje uwape tena. Na nikagundua kulikuwa kuna changamoto, wengi ambao walikuwa wanakataa wanasema, maana tulileta utaratibu wa kuchapa pia matangazo ya kanisa. Kuja mtu tunawagaia, maana kanisa ni kubwa kubwa sana. Nafikiri kuna ambao wameshalifahamu kama mmewahi kufika kanisa la Ngalimtende mjini Arusha. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo na inambidi awe anafahamu kompyuta angalau ile microcomputer application, introduction to computer. Lakini kulikuwa kuna Kupandisha majina ya washiriki kwenye system ya online ACMS. Na yeye anahitaji afahamu. Kwa hiyo tuliposhauriana na uongozi wakasema kama unataka basi tuzalishe wengine tufundishe kompyuta. Na kweli kwa sababu nafahamu tukawa tumeanzisha darasa ili tuwafundishe na wengine, na nilitamani kitu hicho kiwe kinaendelea. Kwa hiyo vitu vingine si lazima iwe ni schedule ya kanisa kwamba kitu fulani kifanyike, lakini una uwezo wa kufanya ubunifu wako ili urithishe kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine zaidi kile ambacho umeona wengine hawana au wanaweza wasifikie ninapotamani kwa sababu wamekosa kitu fulani. Hicho unaweza ukatengeneza kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na the more you raise up new leaders, the more you will change the lives of all members of the team. As a result, people will follow you because of what you have done for them personally. And as added bonus, some of those mentioning relationships are likely to last a lifetime. Ni kwenye huu wakati watu watakufuata kwa sababu ya vile ulivyofanya kwenye maisha yao vikawabadilisha maisha yao. Na anasema akiongezea nyongeza, mahusiano haya uliyoyatengeneza yanadumu milele. Nimewahi kuwasikiliza viongozi wa kiserikali na wa kidini wakisema fulani alinishika mkono mwaka fulani akanipandisha kuwa hapa, kama si yeye nisingefika hapa nilipo. Unajua, appreciation is biblical. Soma barua zote za Paulo, anawataja watu kwa majina akiwa anawasifu. Appreciation is biblical, kwamba huyu mtu alinisaidia kufika sehemu fulani, hawatasahau hicho kitu. Kwa hiyo fanya na hautapungukiwa na kitu, kwa sababu hata hivyo ministry bado inahitaji watu wengi zaidi. Ukisema ufanye mwenyewe huwezi kufika mahali, hauwezi kuifikisha mahali. Wewe utafika mahali, lakini utaifikisha mahali, na bado utabaki na hukumu kama alivyokuambia mzee asubuhi. Mungu alikutaka ufanye kitu, lakini kwenye kufanya kitu uandae na wengine, kuandaa wengine pia au kurithisha kijiti, that's biblical also. So to grow at the people development level, you need to make investing in leaders as a priority and take intentional steps every day to help them grow. Do that consistently for long enough and you may begin to reap the rewards of the next level. Ni kwenye hii level ukifanya vizuri kutoka moyoni, una uwezo wa kuyapata matunda ya level inayofuata, maendeleo ya watu wanaokuzunguka. Haijalishi unawaonaje, hata kama umepewa watoto. Pastor Mlavi anafahamu, hata tulipokuwa darasani tunafundishwa somo la idara ya watoto, nilimwambia kabisa ili kama mwalimu anaweza kunisaidia nisaidie. Kama kuna kitu nilikuwa nasema, nilikuwa maana sasa hivi nimebadilika, nilikuwa sipendi ni watoto. Kuna vitu nilikuwa sipendi, hasa zile kero zao. Akanambia ukishakubali kuwa mchungaji watoto huweki nyuma, lazima uende kwao. Kwanza inabidi sasa hivi ukirudi nyumbani uingie kwenye kanisa la watoto, hata kuliko watu wazima usipende kwenda nao. Na hapo nikaanza kujifunza kuongea na watoto. Hata ukiwa na watoto wadogo, tena hao ni wazuri, una uwezo wa kuwaandaa kuja kuwa viongozi kama wewe, na hawatasahau maisha yao yote. Ninafanya hivi kwa sababu nyumbani hawafundishwi nafasi ya uongozi, wanafundishwa malezi ambao ni jengo. Lakini wakija kanisani wakawa wanahudumiwa na mwalimu wao, anawafundisha vitu fulani, anawajenga. Siku fulani na wenyewe wakija wakisimama kwenye ile nafasi watafanya kama wewe. Kwa hiyo kila ambaye unapewa kumsimamia, kila ambaye unapewa kumsimamia, unapaswa umfanye awe bora, atoke kulishwa na yeye afike mahali pa kulisha watu, tena hata kwa level kubwa kuliko wewe. Na level ya mwisho ni pinnacle au kilele. Kilele au pinnacle. This is the highest level of leadership, is also the most challenging to attain. It requires longevity as well as intentionality. You simply can't reach level 5 unless you are willing to invest your life. Hapa nirudie. Unless you are willing to invest your life into the lives of others for the long haul. But if you stick with it, if you continually focus on both growing yourself at every level And developing leaders who are willing and able to develop other leaders, you may find yourself at the pinnacle. Na kama umezingatia vizuri hatua za mwanzo, utakubaliana na hichi anachokisema kwamba hii ni hatua ngumu zaidi kufikiwa na wengi. Maana wengi tunaweza tukasogea tukaishia kwenye permission. Tukisogea tunaweza tukafika kwenye relationship. Wengine tunaweza tukasogea tukafika kwenye personal development, lakini kufika mpaka kwenye pinnacle ambayo ni kilele, ambapo hapo wakisimama wanahesabu vyote kwenye hizi hatua kwamba umepita, na wana furaha juu yako wale unaowaongoza. Anasema the commitment to becoming a pinnacle leader is sizable, but so are the playoffs. Level 5 leaders develop level 5 organizations. They create opportunities other leaders don't. They create a legacy in what they do. People follow them because of who they are and what they represent. In other words, their leadership gains a positive reputation as a result. Level 5 leaders often transcend their position, their organization, and sometimes their industry. Ni kweli ni ngumu kufikia hii level, lakini ukifanikiwa kuifikia utaacha nyayo ambazo watakaokuja nyuma yako ni ngumu kuzifikia, au wawe na moyo kama wako wa kutamani kufanya kitu, kwa sababu unajua kwenye level ya 4 tuliyosema ya people development, ukumbuke si tu kile unachowaambia fanya au kuwabadilisha kwa maneno yako. Kwanza wanaanza kukuona wewe ukifanya. Kwa hiyo kama uko sehemu ukawa unakemea dhambi kwa mitindo yake yote, cha kwanza wanachotamani kukiona wewe uwe wa kwanza. Hiyo ndio influence ya kwanza. Sio tu kile ambacho unakiongea au unatuambia, maana kuongea ni jambo la kwanza, lakini kile unachokiongea unakiishi. Na ukiwa unakiishi, hata wao wataamini ni rahisi kukiishi kile ambacho anakisema, kwa sababu hata yeye mwenyewe anafanya nini? Anakiishi kile ambacho anakiongea. Kwa ukishakitengeneza, ukifika ni rahisi zaidi kufikia hii level ya 5 ya kilele. Kwa sababu gani? Wana kila sababu ya kukuamini. Wana kila sababu ya kukuamini kwa sababu wakijaribu kuangalia kwenye kila level uko nao, ya kwanza una kile cheo, ni heshima. Umepata kibali kwao kwa sababu ya mahusiano uliotengeneza. Umezalisha, wana uwezo wa kuelezea progress ulioifanya mpaka kufikia hapo ulipo. Lakini umedevelop watu wana furaha kutoka kwenye mioyo yao, wanasema alipofika akawa anafanya, nilitamani kuwa kama yeye, lakini ninashukuru kwa sababu nilipomwambia, na anasema inakuhitaji na inaweza ikagharimu muda wa maisha yako yote. Nikisema maisha yako yote haimaanishi mpaka milele au ni mpaka utakapokufa. Nikisema maisha yako yote ni kwenye huo wakati wa uongozi wako. Itakugharimu wakati mwingine kutumia muda wako ambao ulikuwa uende kulala kuandaa vitu vitakavyoboresha maisha ya hawa watu unaowaongoza. Itakugharimu saa nyingine ukose usingizi wa mke, uanze kuandaa ni namna gani utawaendeleza hawa watu. Itakugharimu hata saa nyingine kugombana na migogoro kwenye familia kwa sababu ya muda. Na itakugharimu saa nyingine kutoa hata gharama zako ili uweze kuwafanya watu wafikie hapo. Lakini acha nikuambie, hivi vyote utakavyovifanya vina manufaa, si hapa duniani tu, lakini hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kiasi gani siku moja ukisikia watu wanasema kwa jambo fulani na fulani na fulani alilofanya umenifanya nifike hapa. Na hamna furaha inayozidi kwa kiongozi yeyote, hamna furaha inayozidi hapo. Watu wanatamani wafike sehemu ambapo wakiangalia wataona badiliko kubwa. Maana kwenye maana ya kwanza ya uongozi aliyoitoa Pastor Wabea ni kwamba uwe una uwezo wa kuwafanya watu wafanye kile ambacho unakitaka.
Sasa kwenye kufanya walazimishwa, wafikiri fimbo. Kuna namna ya kwenda nao na wenyewe wanaanza kufanya. Kuinfluence, kuwa na ushawishi na wenyewe waanze kufanya, ni lazima upite kwenye hizi hatua. Lazima utumie muda wako wote kuhakikisha hawa watu wanafika pale unapopatazama. Lazima uwe mtu wa maombi, sio kujiombea wewe tu, lakini kuwaombea pia. Lazima uwe mtu wa neno, maana utaliapply kwenye maisha yao. Watatamani kusikia, watatamani kuona. There's much more I love to tell you, but let me leave you with this. Leadership is all about growth for yourself, your relationships, your productivity, and your people. Yaani uongozi ni maendeleo, sio ya kwako tu pekee, na uzalishaji pia, lakini na watu unaoongoza. Kwa hiyo ukiwa unafikiria kujiendeleza, ufikirie kuwaendeleza na wale unaowaongoza, ili utengeneze watu wengine kama hawa. Na hapo tutakuwa tumefikia mwisho. Bwana awabariki. Labda kama kuna nyongeza, mchango au swali, karibuni.